You people will call it fornication. It is not fornication. I am your father. I say, don't marry a man you have not slept with. I am your father. You have taken a vow that before you will never sleep with a man unless he is married to you. I have overthrown that vow. I am your father. And you must now sit with your father and find out, Daddy, why? Why is it that I want to give myself to the Lord and you are saying no?
Shalom, shalom. Mtume Maliyabwana hapa. Nakuja na baadhi ya maneno ambayo ningependelea wana wa Mungu wayashikilie. Haijalishi kama uko pamoja na sisi, labda wewe ni mpitaji tu unapita. Nataka niongelee leo kuhusu dhambi ya uchumba. Dhambi ya uchumba jinsi inavyotutesa sana kanisa. Yaani dhambi ya uchumba, ndugu zangu, inatesa sana wana wa Mungu. Dhambi ya uchumba ni nini? Kwa sasa hivi elimu na mafundisho kuhusu uchumba inatolewa kwenye njia ya kisanii. Yaani unakuta vijana badala ya kuelekezwa kwanza kwenye maadili ya kimungu, wanakuwa wanaanza kufundishwa mambo ya ajabu ajabu. Majuzi juzi hapa kuna mhubiri ambaye alienda viral sana. Huyo mhubiri anaambia mabinti na vijana wote kanisani ya kwamba msiruhusu kuolewa na bado hamjazini, na bado hamjafanya usharati na hao wanaume au na hao wanawake. Ni lazima kwanza muwajue kimwili ndo muoane vizuri. So, kuna watu wengi wanajutia baada ya kuolewa, ndo wanakuja kujutia baadaye. Lazima kwanza uwe ushajua amekaaje pia kimwili. Ni mafundisho na amehubiri kabisa huyo mhubiri. Yuko anahubiri ya upako, yuko anahubiri kwa Kiingereza. Walimu wamepunguka. Ila nataka niwaambie hiki ndugu zangu, na ninaongea kwa uwezo wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kusaidia kanisa la Bwana. Ikiwa wewe una girlfriend, una boyfriend, Yesu akirudi leo utatupwa jehanamu. Narudia kusema, ikiwa una boyfriend, una girlfriend, Yesu akirudi leo unatupwa jehanamu. Kwenye Biblia hakuna boyfriend, hakuna girlfriend. Boyfriend, girlfriend ni nani? Yaani wapenzi. Yaani hao ndio wale ambao labda unakuta kijana anatoroka anaingia dirishani, mzazi wa binti hajui, nanipata? Au shuleni, shuleni huko ni malovidovi, nyumbani hajui, au kwenye simu wanashinda kila siku usiku kwenye simu wanaongea, wazazi hawajui. Bwana anasema wote hao watatupwa jehanamu. Kwa nini watatupwa jehanamu? Ni kwa sababu hao watu ni wazinzi, hao watu ni washarati. Ngoja nikwambie kitu mpendwa, ngoja Yesu atujibu hapo. Ngoja niokoe nafsi yako kutoka motoni. Oh, Tremaya. Sikia hapa. Sikia hapa. Mmesikia kwamba ilinenwa usizini, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa binti au kijana ikiwa kweli anaenda masaa 5 yuko anaongea na kijana mwenzake kuhusu habari za mapenzi hivi na hivi, unadhania watu tayari hawazini?
Kwa unakuta vijana wanaleta hoja na ota ndoto chafu hivi na hivi. Vijana wengi sana sasa hivi ni simu tu. Vijana wanawachumba kisirisiri, vijana yani wana uchumba wa kipagani ambao unaitwa boyfriend au girlfriend au mapenzi, mpenzi wangu. Bwana kusaidie. Haiwezekani mtu ambaye unampenda Bwana kwa moyo wako wote, lakini unashindwa kumshirikisha Bwana katika ndoa yako. Huyo ni mwanamke ambaye utaishi naye milele. Huyo ni mwanaume ambaye utaishi naye milele. Unashindwa kumshirikisha Bwana unapoumwa, unapopitia changamoto labda mbalimbali za kiafya, za nini, za kifamilia, unatushirikisha watumishi wa Bwana, unamshirikisha mchungaji wako. Lakini inapofikia swala ngumu nzito kama hilo, unakuwa mgumu kushirikisha. Unaona wataniharibia hao, wataniharibia. Hivi ndio jinsi shetani anafunga watu wengi, amefunga vijana wengi. Hata wakina mama sasa hivi wana maboyfriend. Unakuta kina mama ana boyfriend wa 4 wa 5. Niko naangalia kwa hao hapo yupi anafaa. Kweli kabisa. Na wewe kila wiki bado unaomba rehema, Bwana nisamee, kila siku ibadani kabisa. Unadhani hiyo misamaha yako inasamehewa? Rehema ya Mungu imeanza kuchukuliwa kama vile Mungu hayuko sawa. Mungu anakupa muda wa kubadilika, anakupa muda wa kutengeneza, wa kujirekebisha. Na wengi wanakuwa wanaoa, baada ya kuoa ndo ndoa inakuwa ovyo, sio kwa sababu labda haikuwa ni mapenzi ya Mungu au waoe. Wengine ni kwa sababu njia walizozitumia katika kujiandaa kwenye mfumo wa ndoa zilikuwa ni njia potovu, zilikuwa ni njia za kipagani. Yaani binti kijana hajulikani nyumbani, ha? Kijana binti hajulikani nyumbani, kanisani hawajulikani, lakini tayari wanalala pamoja, tayari wanaenda out, tayari wanafanya vitu kama vile wameoana. Tunatarajia nini? Kinachotokea ni kipi? Wakati watumishi wa Mungu wanaruhusu uchumba wa kipagani, roho za uharibifu zinakuwa zinawaingia pia na wale watumishi. Kwa hiyo unakuta mtumishi anahubiri Injili, amejaa upako, lakini usiku anaota ndoto chafu naye. Mtumishi naye ameanza kuingiliwa na roho za uzinzi. Kumbe ni milango imefunguliwa ndani ya kanisa na vijana na mabinti na wadada. Wadada wana uchumba wa kifeki, wa kipagani, wa kipepo ndani ya kanisa la Bwana. Na watumishi wanaona ni bado ni vijana, tuwaache tu. Kumbe wanajichafua maadili ya uchumba. Yaani ni jambo la kushangaza ndugu zangu. Ukiingia katika kitabu cha Mathayo hii, kwanza tuone kwenye sura yake ya kwanza kipande 18. Basi kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Maria mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu, lakini kabla hawajakutana kimwili, Maria alionekana kuwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Yosefu mwanaume aliyekuwa amemposa alikuwa mtu mwadilifu, hakutaka kumwaibisha Maria hadharani, aliazimu kumwacha kwa siri. Ukisoma katika kitafsiri cha Kiingereza au kwa Kiingereza, unaona pale kuna neno ambalo linatumika pale, divorce. Hakutaka kumdivorce kihadharani au kiwazi, alitaka kumdivorce kisiri. Lile neno nilifanya kusoma lile neno divorce, Divorce ni talaka hii. Mbona divorce ni mke na mme? Yaani uchumba wa zamani ulichukuliwa kwa uzito kwa kiasi hicho ya kwamba mtu kuacha mwanamwali wake ilikuwa ni sawasawa na kumpa talaka. Lakini siku hizi vijana wanaachana kwenye masimu, vilio kwenye masimu, wanalia kwenye simu na yote yanaishia kwenye simu. Ka kijana tukwai kajua, kabinti akaja kujulikana, kijana stress, mtu ambaye hajata kumuona. Yani maisha ya wana wa Mungu imeoza. Watumishi wa Mungu tumeoza. Kwa nini? Kwa sababu milango midogo midogo inaachiwa ifunguliwe. Wazazi hawachukui tena nafasi, hawajibidishi. Unajua mtu Mkristo anaishi hivi, unaenda wapi? Rudi huku. Ndio jinsi Mkristo anaishi. Mkristo Roho Mtakatifu anakufinya hivi. Ndio jinsi Roho Mtakatifu anakaa na mtu. Kwa hiyo ukiona maisha yako imekuwa kama Roho Mtakatifu tena hakushiki kwa njia hii, yaani haushiki tena na Roho wa Bwana, basi umempoteza Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha 1000, tabiri mara 100, ikiwa kama tena haushikwi, haunyamazishwi vipindi vya upumbavu na ujinga, basi Roho Mtakatifu anakukimbia. Oh, remose marabanserago. Uchumba, wazazi badala ya kusimamia uchumba wamekuwa hivi. Watumishi wa Mungu badala ya kusimamia uchumba wamekuwa hivi. Vijana wanabeba mamimba na watumishi wako pale, na waga namshukuru Mungu sana, hakuna binti au hakuna kijana amewahi kubebesha mimba chini ya uangalizi wangu, au binti kuchukua mimba chini ya uangalizi wangu. Yaani sijawahi. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Bwana sana. Lakini kwa sasa hivi unakuta ndani ya kanisa, ndani ya mwaka mmoja mabinti 10 wamepewa mamimba. Ndani ya mwaka mmoja, na mtoto wa mchungaji naye mimba. Ndani ya mwaka mmoja, na mke wa mchungaji akapewa mimba ambayo sio ya mchungaji. Ni kwa nini? Kwa sababu milango iko inafunguliwa sana, asema Bwana wa majeshi. Milango mnafungua, wana wa Mungu. Hotrelosemaya, mnafungua milango ya dhambi, mmepunguza ukali katika kanisa la Bwana, mmepunguza uzito. Kwa hiyo roho zinapata muda na nafasi ya kupenya hata ndani ya watumishi wangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa maana wale wadogo wanaachiwa, wale wadogo wanapoachiwa, wale wakubwa wanapigwa. Hata sisimizi wanafanya kazi, lakini kazi zote wanazozifanya zinaelekezwa wapi? Kwa mkubwa. Hata manyama, hata madudu, kazi za wadogo zinaelekezwa kwa wakubwa. Kwa uwe makini mwana wa Mungu, uwe makini. Hotelandre masika. Asante Bwana Yesu kwa sauti yako. Haleluya. Roho Bwana alikuwa ananifunulia jinsi vidudu. Nilikuwa naona jinsi masisimizi, unakuta sisimizi anakuja kuchukua kitu. Anakuja kuchukua ka chakula. Unakuta sisimizi ametoka kule mpaka huku. Kasisimizi kana kitu kikubwa, lakini kile kitu kanapeleka wapi? Kanapeleka kwenye yao shelter, kwenye yao nyumba. Kwa hiyo yule sisimizi mmoja unaweza ukamuua, lakini kumbe kuna mwingine huku. Lakini kumbe kuna mwingine huku. Kwa hiyo wale wote masisimizi wanapojichanga, wanapokuwa kimoja, wana uwezo wa kulisha koloni nzima. Wana uwezo wa kulisha falme nzima. Ndio jinsi ilivyo kanisa la Bwana. Mtu unaweza ukamdharau, hana umuhimu wote yule, hana kazi yote yule. Kumbe kuharibika kwake huyo mtu inakuharibu hata na wewe. Hiyo akili inakuwa inaingilia watu wengi sana. Kwa maana hana nafasi kubwa, sio lazima tumfuatilie sana, sio lazima tumchimbe sana, hana sehemu kubwa hapa kanisani. Mungu kumbe hataki hivyo. Kumbe Mungu anataka nao wale ambao hawana vyeo, Na wale ambao wanaonekana hawana jina, Mungu anataka tuwajali sana, kwa maana hao ndio ambao watatusaidia mbeleni, hao ndio ambao watabeba injili mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maagizo ambayo Roho Bwana alikuwa amenipa juzi kuambia kanisa. Mtu yote yule ambaye ana mchumba na ajulikani nyumbani, binti yote yule ambaye ana mchumba ajulikani nyumbani, hafai kufanya kazi yoyote ile kanisani. Na kuonyesha watu uchumba nini? Uchumba ni mtu ambaye amejiamulia kwa 100%, hapana 99%, kwa 100% ya kwamba yuko tayari kukuoa. Labda hajawa tayari kimali, labda hajawa tayari kishule au labda kielimu, lakini yeye amezamiria moyo wake kimaombi, kimoyo, nafsi, na imefurahia, imeridhia ya kwamba yeye anaoa, basi na huwezi kumtoa hapo. Sasa mtu ambaye amedhamiria kuoa hasikii aibu ya kufika nyumbani na kujitambulisha. Mtu ambaye anadhamiria kuoa, akili kama vile hayuko sawa, hana aibu, hana uzito wote ule. Binti ambaye ana haja ya kuolewa anaanza kujituma kwenye vitu ambavyo anaweza kuvifanya vya kupendeza familia. Unakuta anaanza kujifunza kazi za nyumbani, unakuta anaanza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia familia. Kwa nini? Kwa sababu ana haja naye amezamiria kuoa au kuolewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naimiza enyi wana wa Mungu, vijana wangu, nyinyi nyote, Mungu ndiye ambaye analeta ndoa. Huyo girlfriend, huyo boyfriend, kuna wengine watakuharibu tu, kuna wengine wataiba nyota yako, kuna wengine watafunga maisha yako, kuna wengine watakupotezea muda. Wangapi wenu mliwahi kuwa na maboyfriend na magirlfriend na kwa sasa hivi mnajutia, na kwa sasa hivi mnaona kama waliwapotezea muda? Ni wangapi wenu? Ni wengi wenu, wengi wenu mnajutia. Oh, trelo shalamandre go. Badilika leo, badilisha mfumo unaochukua. Miaka inaenda mbio sana, miaka inaenda mbio sana. Miaka miwili ya kuvumilia sio nyingi, miaka mitatu ya kuvumilia sio nyingi, lakini acha kulazimisha vitu ambavyo haujawa navyo tayari. Mtu hayuko tayari, lakini ameanza kulazimisha akili yake ipende vitu. Mtu hayuko tayari, ameanza. Acheni kulazimisha vitu ambavyo hamko tayari navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu leo ameuliza swali nzuri. Aliuliza kuhusu vijana ambao bado hawana kazi. Au nao je, wanaruhusiwa kuoa kibiblia imekaaje? Mbia, kuoa sio lazima mtu awe na kazi, lakini kuoa ni lazima mtu aelewe umuhimu wa kazi. Kuna utofauti gani? Utofauti ni huu: unaweza kuwa una kazi leo na ukaipoteza. Saje, ikiwa kama tayari ulikuwa na mke, yule mwanamke akuache? Jibu ni hapana. Yule mwanamke hata kuacha, au hautafurahi yule mwanamke akikuacha. Kwa nini? Kwa sababu unatumaini labda utapata kazi nyingine, sehemu nyingine tofauti. Kufuatana nini? Tayari una ile hekima au una ule uelewa wa kazi. Tatizo kubwa tulionao sasa hivi ni kwamba vijana wengi hawana uelewa wa kazi ndio jambo la maana. Kufanya kazi sio cha maana. Uelewa wa kazi, kwa maana unaweza ukafanya kazi na ukafukuzwa. Unanipata vizuri? Mtu anaweza kuwa ana bidii ya kazi na akafukuzwa bado tu. Sasa hivi Marekani watu wengi sasa hivi wanafukuzwa makazi kufuatana na AI, artificial intelligence inachukua kazi za watu wengi sana.
Ndio inamaanisha wale watu hawafai kuoa, au ndio inamaanisha au watu hawako sawa? Jibu ni hapana. Kikubwa ni vijana wanapaswa kuelewa umuhimu wa kazi. Yaani hii ni uelewa wa vitu. Kuna ujenzi, kuna ni vitu ni vingi vya kuelewa ambavyo vinaweza vikasaidia jamii. Kuna wengine wanaweza kujua vitu na hivyo vitu vikasaidia kanisa. Hivyo vyote ni vitu ambavyo tunapaswa kuvielewa sisi kama watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vumilia ewe binti, vumilia. Haleluya. Vumilia. Nimepata neema ya kuoa vizuri. Japokuwa ndoa yangu ilipitia changamoto nyingi, lakini waga namshukuru Mungu nilipata mwanamke ambaye haniongezei mizigo katika kazi ya Bwana. Kwa hiyo nilipata hiyo neema. Ninasema neema kwa sababu sikutumia ujanja mwingi sana. Kwa maana kulikuwa kuna asilimia kubwa ya mimi kukosea katika kuoa. Kulikuwa kuna asilimia kubwa sana, kidogo tu ningeoa vibaya. Na nipata. Na ningeoa vibaya kwa nini? Kwa sababu nilikuwa ninafanya nikilala usiku, alikuwepo binti mwingine kwenye yale mazingira karibu na kwenye yale mazingira ambayo nilikuwa ninakaa. Nilikuwa vile kama nilikuwa nimewekewa dawa sijui. Yaani nilikuwa nikimuota kila siku huyo sister. Kila siku ninamuota. Ndio maana naambiaga hii vijana, achani na ndoto. Mwachaneni na ndoto, mwachaneni na maono. Yapo maono ambayo kweli inaweza kutoka kwa Bwana yakakufunulia ndoa. Inawezekana na mtu kweli akaolewa, maono yakatimia. Lakini usiruhusu ndoa yako iongozwe na maono, iongozwe na ndoto. Mara nyingi maono yanakujaga wakati watu sasa wameanza uchumba, ndio maono yanaanzaga kuja ili kuepusha watu na majaribu. Kwa unakuta labda mtu anaona maono au ufunuo, jaribu fulani kwenye ndoa au kwenye uchumba linakuja. Yale yote yanakuja ili muyaombee hayo mafunuo, muyaombee hayo majaribu. Manipata vizuri? Nimeenda ni kila siku. Ndo, yani, lakini tena labda ilikuwa ni kusudi la Bwana, kwa sababu ndo nikapata akili, labda Bwana anataka nioe wa. Sasa haiwezekani ninaotaota sana huyu binti. Nanipata vizuri? Muda kwenda nikamuita mtu. Hapo na namshukuru Mungu, ipo hekima ambayo nilipewa na Mungu kwa muda ule. Nanipata? Kwa sababu mtu mwenyewe ambaye nilikuwa ninamuita alikuwa ameanza kunishawishi, alikuwa ameanza kunishawishi yani yule binti nifanye naye mambo ya ajabu ajabu. Na yani, kuna siku yani alikuwa ameanza kuniita, yule binti waga nakupenda yule, vile haonagi vile hivi na hivi. Mimi naye ni yale maneno yake akianza kuongea, mimi naye nimeanza kushawishika. Alafu pia usiku nikiwa ninaona hivyo vima ndoto, akili zifikiria labda kweli huyu ni ndo binti ambayo Mungu kweli ameniandalia. Kwa hiyo sio huku Marekani, hicho ni kipindi nimeenda Afrika, yaani Afrika nimefuata huduma Afrika. Sasa eneo ambalo nilifikia kwa sababu mke wangu mimi nilimuoa Afrika. Kwenye yale mazingira, hayo mazingira yalikuwa ni mazingira ambayo ilikuwa ina mabinti wengi, wadada wengi. Bado mimi ni kijana kijana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikafuata yule huyo ndugu yangu ambaye alikuwa anajaribu kunishawishi tena niingilie dhambi. Nikamfuata nikamwambia kiserious. Nikamwelezea maamuzi yangu. Wapo wanawake ambao ninaona wanafaa kuolewa na mimi. Nikawa nimetaja huyo binti, huyo ambaye nilikuwa ninamuota, ambaye tena kwa kipindi hicho alikuwa ameongezea steam, tena ameanza kunijaribu hata kunijaribu. Nikawa nimeweka na mke wangu, nilikuwa nimeweka hao wawili. Akaniambia yule mmoja achana naye. Kwa hiyo mwenyewe akamwambia, yani tena unajisi one wrong move unaweza kuharibu maisha yako. Kwa hiyo mwenyewe kumbe tayari alikuwa anajua habari zake za huyo binti tayari. Achana na yule. Yule ndio bure yule. Unanipata? Yaani ukiona mtu anakushawishi hivi, kuna wengine wanakushawishi kwa sababu wanaona yule ndo rahisi. Lakini kwenye masuala ya ndoa hafai kuolewa. Na wengi wenu mko hivyo, mabinti wengi wako hivyo, yani mabinti wengi wamekuwa rahisi. Kuwa rahisi inamaanisha nini? Kuwa rahisi yani hao ni mabinti ambao kijana hajulikani nyumbani, tayari amejiweka ni mke. Kijana hajamtolea mahali, tayari anajiweka ni mke. Yani tayari anajua kama vile yeye ndo amemaliza kila kitu. Ndo kwa mara ya kwanza nimeongea maneno serious na huyo rafiki yangu. Sasa hata ni rafiki kwa sababu nilimkuta hapa, alikuwa kama vile ni yeye alikuwa ni mpitaji hapa, alikuwa amefuata huduma naye. Ile ni hao watu wapitaji, unajua wapitaji wengi kwenye kazi za Mungu waga hawako sawa kiimani. Bwana aturehemu sana. Ndo akanipa sasa kiundani, kaniambia hapa kote wao wote wadada ambao unaona ambao waga na sifa nzuri kuzidi wote waga ni Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndo nikapata ile shauku ya kusema oh, kweli yani kumbe huyu ndo ana sifa nzuri hivi na hivi hivi na hivi. Nilikuwa bado sijawahi kumuulizia. Nilikuwa bado sijawahi kuingia, yani nilikuwa ninamuogopa kwanza, nilikuwa ninamuogopa, ninamuogopa. Dada kidada kirefu. Yaani mimi akili yangu nadhani labda huyu ni dada fulani ananizidi hata umri, namuogopa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. One wrong move ningewaga vibaya. Kweli hivi ningewaga vibaya. One wrong move ningewaga vibaya. Yaani hatua moja ya kiudhembe ningeoa vibaya. Kwa sababu nilichukua ile akili, isipokuwa nilikuwa ninaona vimaono, vimandoto. Ninaona mimi na huyu binti. Yaani kama vile mara ninaona kama vile tuko kwenye mazingira kama vile ya kindoa. Lakini kumbe ni ibilisi anataka kunipotosha. Nikakataa. Haleluya. Nikakataa baada ya kusikia sifa zake, nikakataa. Lakini sasa hivi wapo vijana hata wasikie sifa mbaya kiasi gani kuhusu binti, Mungu ndo anajua, ndoa inatoka kwa Mungu. Mtu anajulikana kwa sifa zake. Yesu anauliza watu wanasema mimi ni nani? Haleluya. Mtu hujulikana kwa sifa zake. Kwa sifa. Ikiwa kama leo unaniita mtumishi wa Mungu, umeona baadhi ya sifa za kiutumishi, basi uniondolee zile sifa, mimi ni bure kwako. Nitaongeongea hapo tu, vitakupita. Ona mpendwa, ona, usifumbe macho, fungua macho yako kijana, angalia vizuri, sikia sauti ya Mungu inayokuja kwako. Oh, la tremaya.
One wrong move. One wrong move. Hatua hiyo moja mbaya ina uwezo wa kuharibu maisha yako yote. Hatua hiyo moja mbaya, yaani message hiyo moja, umeandikiwa message ukajibu, akakuandikia message nyingine ukajibu, kumbe anaweka dawa fulani. Message hiyo, one call, simu hiyo moja, umepigiwa simu unakupokea, kumbe amechanja chanja. Najua hapo mmewahi kuona ushuhuda wa ndugu yetu Jedone ambaye alikuwa anadisia jinsi alikuwa anajichanja chanja hata ndani ya ulimi, ila akipiga simu kwa binti, akipiga simu kwa mwanamke, hakuna mwanamke kumkataa. Ila aliongea kitu kikubwa, alisema ilikuwa ni vigumu kwake sana. Dawa zilikuwa zinatumika kwa wanawake waombaji au wanawake wa Kristo wa kweli ambao wanaomba every day, haikuwa inatumika. Lakini kwa watoto tumashagarabagara, tuma happy Sunday, ilikuwa ni twende twende huko. Kwa hiyo one wrong move unapoteza furaha ya maisha yako. Siku hiyo moja kakijana kamejiandaa vizuri kidawa kamekupeleka. Maana hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Hakuna urafiki. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo huwaga vinatokea kwa accident, lakini vinakuja kusisimua kimwili. Unakuta mko marafiki, ule ukaribu karibu labda umetereza kidogo, mili imekutana kinjia zingine zingine. Unanipata vizuri? Mili labda imekuja kugongana kwa accident, ni kwa accident, lakini mili ilikuja kugongana, lakini kwa jinsi, kwa njia au kwa mfumo ambao mligongana, mnakuta mnakuja kuharibu na ule uzito ambao ulikuwa nao, labda umejishika vizuri kiafya, kiroho, ule uzito unakuja kuharibika. Biblia inakwambia kimbieni zinaa. Dhambi zote zile ambazo zinafanyika ziko nje ya mwili, lakini dhambi inayofanyika ya zinaa iko ndani au iko dhidi ya mwili wa mtu mwenyewe. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:18. Bwana Yesu asifiwe. Ukaribu karibu, kaka fulani, dada fulani, kaka fulani, kaka fulani akakuwa na akili ya kimwili. Kadada epi alikuwa kana akili yake safi tu, lakini kuna yani hiyo karibu karibu mnakuja kugongana ki accident, mili inakuja kukutana yani ki accident. Ha? Ile kukutana kwenu ki accident inakuja kufungua milango. Yani unaenda nyumbani lakini wewe haukumbuki, akili yako iko sawa, lakini mwili wako unakumbuka. Naona wewe haujali, lakini mwili wako unajali. Hiyo ndio tatizo ya mwili. Haka kamwili haka hakana huruma. Oh, grosse lange l'entre. Haujali, hautamani, lakini mwili unatamani. Mwili ushindana na nani? Mwili ushindana na roho. Ndio kazi yake. Mapenzi ya mwili ni kuridhisha mwili basi. Mtu atakuwa kwenye mfungo, mtu atakuwa kwenye ibada, lakini mwili akikugeuka, adui wa kwanza wa mwanadamu ni mwili. Ndio maana hata ulimi unasifiwa sana, lakini mwili nao ni sehemu ya mwili. Huu ulimi huu ni sehemu yako ya mwili. Bwana asifiwe sana. Hakuna urafiki.
Siku moja utatereza. Kuna akili fulani itaingia kijana, mko kwenye simu, akili fulani inamuingia. Anatoa kaneno fulani. Labda ametuma message fulani, kumbe message haukuelewa vizuri. Akaja kutumia kauli imekusisimua. Labda amekusifia, labda alitaka kusifia labda kwa wema, lakini unajua kuchukulia kwa njia nyingine. Oh, Jesus. Oh, tremendo God. Oh, salamandre ges. Haleluya Bwana. Hakuna urafiki kati ya kijana na binti. Kuna urafiki. Ndio mwanamke na mwanaume wanaweza kusaidiana kwenye mambo mawili matatu. Anahitaji hiki, anahitaji ni kama dada, kaka, ipo, lakini kuna ile sasa ukaribu. Twende kuangalia filamu fulani mimi na wewe. We just friends. Ni rafiki yangu tu. Vipo, hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Wa karibu hakuna kabisa. Kuna kitu kitatokea. Kuna mmoja wenu ataingiliwa na akili fulani, atanyoosha mkono. Nakumbuka vipindi vya ujana tulikuwa tuna magame fulani fulani. Yaani sisi vijana tunakuwa tunaweka magame fulani ya dare, truth au dare. Truth au dare, yani useme kweli au uapishwe kitu fulani. Sasa kwa hiyo unakuta mara unafanyishwa kitu au wanakudea ufanye kitu fulani. Ndio jinsi inakuwa, unakuta ninaenda kwenye kupari na marafiki zangu. Marafiki zake wote wanaume. Kumbe tu vijana ni tujanja, tunamwekea mavidonge kwenye kinywaji nini. Binti akili imeruka. Binti ya akili imeruka. Jinsi mabinti wengi siku hizi wanaharibika haribika kwenye mifumo hiyo kwa sababu hawafundishwi. Zamani ilikuwaga yani mabinti kwao, vijana kwao, wanaume kwao. Siku hizi nimewahi kuona, sijui kama lilikuwa ni somo hili, nimesahau kama alikuwa ni mtu wa dini gani, alikuwa anacheka Waislamu. Anasema Waislamu, kwa nyinyi Waislamu nyinyi mko prison, nyinyi mko jela. Hivi ndugu zangu, mmewahi kuona kwenye jela wanawake na wanaume wanakaa sehemu moja? Watu nao hapana. Waislamu wao kwenye misikiti yao wanaume ni kwao, wanawake ni kwao. Yaani Wakristo kuna vitu vingine ambavyo Waislamu wanavifanya vina maandiko au vinashuhudia maandiko, lakini nyinyi kwa sababu Ibilisi amewafunga akili, mnakuwa mnashindwa kuelewa vitu vingine ambavyo Waislamu wanavifanya. Wameviiga, wamevitoa kwenye Biblia na wanavifanya, lakini wewe kwa sababu ni Muislamu siwezi nikakubaliana nacho. Mfano mmoja ni kanzu. Ha? Mabinti wengi kwa sababu waga anavaa kanzu, nataka wale wa kuvaa suti. Anashindwa kuelewa kwamba yule ambaye anavaa kanzu ndo anaiga Biblia, ndo anamfuata Yesu, ndo anamuiga Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. To kalamendre man. Kwa hiyo acha simu za usiku usiku. Acha. Sikia hapa. Sababu ya mimi kukuacha huko Krete ni ili uweke utaratibu mambo yale yaliyosalia na kuwaweka wazee wa kanisa katika kila mji kama nilivyokuagiza. Mzee wa kanisa asiwe na lawama, awe mume wa mke mmoja, mtu ambaye watoto wake ni waaminio na wala hawashtakiwi kwa ufisadi. Jambo kubwa hili kwa mtu kupewa cheo kanisani, Lazima pia watoto wake wawe pia wana ushahidi tosha kwamba wanamwamini Yesu. Mwanifata? Kwa kuwa mwangalizi kama wakili wa Mungu imempasa kuwa mtu asiye na lawama, asiwe mwenye majivuno au mwepesi wa hasira, wala mlevi, wala asiwe mtu mwenye tamaa ya mapato yasiyo ya halali, bali awe mkarimu, anayependa mema, mwenye kiasi, mwenye haki, mwadilifu, mnyofu, mtakatifu na mwenye kuitawala nafsi yake. Mwenye kuitawala nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anapokuwa anakuona wewe unafanya makosa kijana, ni lazima awe na ujasiri wa kukwambia usifanye hivyo. Bwana ukimgeukia ukikumbuka, mbona jana nilimuona yeye alikuwa anafanya hivyo hivyo, utapata ujasiri? Hautapata ujasiri. Kwa kuna wengine wanapoteza neema ya kushika wokovu ni kwa sababu akili zao wanaziweka kwa watumishi. Mbona mimi niliwahi kuona huyu mtumishi analewa, kwa nini mimi nisilewe? Ndugu zangu, wewe hauishi kwa ajili ya watumishi wa Mungu, bali unaishi kwa ajili ya Mungu. Hauishi kwa ajili ya mtume MALIYABWANA, unaishi kwa ajili ya Bwana Yesu. Hiyo ndio sababu ya wewe kuishi. Oh, trema. Holy glory. Hauishi kwa ajili yangu mimi, unaishi kwa ajili ya Bwana wa mabwana. Kwa hiyo kama uliona madhaifu yangu mimi, usiishi kwa ajili yangu, wewe fanya bora zaidi. Wiki jana nilikuwa nimeenda wiki nzima niko namsifia sifia Yoshua. Ha? Niko namsifia sifia Yoshua kwa ndugu zangu. Naambia hakuna mtumishi wa Mungu kwenye Biblia nzima mzuri, mwaminifu kama Yoshua. Yaani hakuna mtumishi kama Yoshua. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Yoshua kipindi Musa anapanda mlimani kwa siku 40, Yoshua alibaki pale chini anamsubiria Musa. Kwa watu pekee ambao waliingia Kanani, kwa mtu kuingia Kanani ilibidi mtu awe amebeba utakatifu kweli, mtu ambaye hakuasi Mungu wala mtu ambaye hakumkosea Mungu hata mara moja. Kwa watu ambao waliingia Kanani ni watu hao wawili, Yoshua na Kalebu. Ipo miujiza mingi ambayo Yoshua aliifanya, lakini kwa sababu Musa alitangulia huwaga tuoni. Sasa je, kwa nini Musa hakumshawishi Yoshua yeye naye kuwa na hasira ya kijinga? Kwa maana Musa alifanya vitu vingine kupitia hasira ya kijinga, lakini sio Yoshua. Haleluya, mtumishi wa Mungu Yoshua, Mungu ambariki. Ha? Mungu ambariki mahali ambapo Bwana anamwandalia makazi yawe makubwa na makubwa zaidi. Haleluya. Hakuiga eti mbona mimi baba yangu alifanya hiki na hiki, mimi hapana. Sehemu zingine mtumishi wa Mungu anatereza, sehemu zingine mtumishi wa Mungu anakosea, sehemu zingine mtumishi wa Mungu amefungwa na maroho. Lakini wewe ni kuzidi kuendelea kijana, wewe ni kuzidi kuchapa kazi kijana. Haleluya. Wewe ni kuzidi kusonga mbele kijana, usirudi nyuma kijana. Fanya kazi ya Mungu kijana, usirudi nyuma, endelea kijana. Oh, wewe mwakala, wewe wakala wa Mungu, usiwe wakala wa matendo mabaya, wewe wakala, wewe mwakilishaji wa mapenzi ya Mungu, uwe na sura ya Bwana Yesu, tembea kama Yesu, usirudi nyuma, mwana wa Mungu. Haleluya. Hey! Sela triko shalamandreka. Nina wivu, nina wivu na hasira, nina wivu na hasira na wewe ambao umepewa kazi ya Mungu, bado uko kijana, bado wewe ni binti. Kuna muda natamani ningepewa kazi ya Bwana, bado niko kijana zaidi. Oh, haleluya. Ninatamani kama kina Yeremia, Wanaambiwa usiseme wewe ni mtoto natamani ningeambiwa vile nisiseme mimi bado ni mtoto mdogo. Natamani ningeitwa na Bwana bado sijachafua akili yangu. Natamani ningeitwa na Bwana bado sijapitia pitia mambo ya ulevi ulevi. Natamani ningeitwa na Bwana bado nimebeba innocence. Tamani. Hamjui umuhimu wa kuitwa na Bwana, bado uko innocent. Moyo wako uko clear. Oh. You are clean. Bado umebeba innocence. Ndio maana kwenye Biblia tunaona pale Mungu anamwambia Samueli, mimi naangalia moyo. Kwa nini Mungu aliona moyo wa Daudi? Bado Daudi pale ni kijana, moyo umebeba innocence. Moyo bado hauna hatia, bado ni kijana. Hivi unadhania Mungu angemwambia Daudi yale yale maneno baada ya Daudi kuzini, baada ya Daudi kuwa muuaji wa watu? Hangemwambia yale maneno yalitumika kwa Daudi kwa sababu kwa kipindi kile Daudi bado ni kijana. Lakini Wakristo wengi wa siku hizi feki. Mungu anaangalia moyo, Mungu anaangalia moyo wa innocence. Moyo usio na hatia yani. Moyo ambao hauna hatia, moyo safi, moyo wa ukarimu, moyo wa upole. Daudi alikuwa amejaza upole. Daudi alikuwa amejaza utoto bado. Daudi alikuwa amejaza ujasiri wa kimungu. Unajua ujasiri wa kimungu mtu kama vile hana akili sawa. Unaona Daudi anaona dubu inakuja, anakimbiza dubu anararua. Unaona Daudi anaona simba, bado ni kitoto kidaudi, lakini oh haleluya, kimejaza ile imani. Mtu wakati tu ana imani kubwa anakuwa kama mjinga mjinga, kwa sababu bado ana ule utoto, imani ya utoto. Ndio maana Yesu anasema kuweni kama watoto wadogo, lakini wengi wenu mnaona kitu hapo mnakimbia. Sasa hivi tuna Wakristo ambao wakiona mbwa wanakimbia, tuna Wakristo wakiona nyoka wanakimbia, tuna Wakristo wakiona hata kidudu, wakiona hata kasisimizi wanakimbia. Tunao. Nasema mimi na upako, una upako wakati bado unakimbia mbwa, mbwa ukilia huyo mbio. Haleluya. Ole kwa wanadamu, kwa maana hasira ya Mungu imewaka. Ole kwao. Haleluya. Haleluya